Naam, habari za kwako mtazamaji wa Costa TV popote pale ulipo, hapana shaka upo vyema kabisa. Tunakuletea taarifa hii ambayo imetufikia hivi punde katika matangazo haya msikilizaji, na kazi ni moja, kukuletea habari mbalimbali ambazo zimefichwa katika maeneo kadhaa ili wewe uweze kuzipata katika uhalisia na ukweli ambao utakuwa ukijua kabisa hii taarifa ina usahihi huo. Ni kwamba mfamasia wa hospitali ya Temeke Magdalena Kaduma ameuawa katika mazingira ya kutatanisha, huku mwili wake ukikutwa ukiwa umefukiwa pembezoni mwa nyumba aliyokuwa akiishi Kibamba Ubungo jijini Dar es Salaam. Inaelezwa kuwa Bi Magdalena alionekana nyumbani kwake mara ya mwisho Disemba 4 mwaka huu, ambapo aliondoka kuelekea kazini, ambapo mara baada ya ndugu zake kupata mashaka Ijumaa ya Disemba 6, yani hapo juzi, wakiwa na wajumbe wa mtaa Hondogo kata ya Kibamba wilaya ya Ubungo Dar es Salaam, waliubaini mwili wake ukiwa umefukiwa jirani na nyumba aliyokuwa akiishi. Mashuhuda wa tukio hilo akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Hondogo Leonard Sabuni wamesema kuwa walikuta mwili huo ukiwa umevimba na kuanza kutoa harufu. Mume wa Magdalena ambaye hajafahamika jina anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi, huku ikielezwa kuwa mfanyakazi wa ndani wa kiume aliyekuwa akiishi pamoja nao anadaiwa kutoroka. Ni taarifa ama updates ambayo tumekuletea kwa kile ambacho kimejitokeza, kifo cha Magdalena Kaduma ambaye inaelezwa ameuawa na mwili wake kufukiwa katika eneo karibu kabisa na nyumba yake ambayo alikuwa akiishi. Na moja kwa moja basi sisi kama Costa TV tumekuletea updates ambayo umeipata katika matangazo haya, lakini jeshi la polisi likiendelea na shughuli yake kama kawaida kuhakikisha kwamba linafanya uchunguzi wa kina ili kuweza kuhakikisha sheria inafuata mkondo wake, na kama kwa taarifa hiyo ambavyo imeeleza kwamba mumewe tayari anashikiliwa, lakini huyo mfanyakazi wa ndani ambaye ametoroka hajulikani alipo bado. Pana shaka nguvu inaendelea kuongezwa zaidi ili kuweza kumpata na kuweza kujua ukweli, chanzo ni kipi cha kifo cha Magdalena, na kwa nini hata ameuawa hivyo na hata kufukiwa. Kama maybe ama angekuwa anaumwa katika magonjwa ya kawaida, basi ingekuwaje mtu afariki dunia alafu awekwe chini ya ardhi kwa siri, yani wamfiche kwa siri, wamfukie kwa siri? Manake hapana shaka hapo kuna uchunguzi ambao unaendelea na ndio utakuja kutoa ukweli wa namna gani sheria inaweza kufuata mkondo wake kwa kitu ambacho kimejitokeza hapo. Asante sana. Hii ni Costa TV. Usiache kabisa kusubscribe channel yako ili kuendelea kupata taarifa za moto za moto ambazo zinakujia kila wakati, kila punde. Ndio.